Wabunge, mambo vipi? Hapo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya muda huu. Nimejongea hapa kuwasogezea kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Mo J na mkewe Mina. Hehe. Wabunge, ni mazito ambayo yapo nyuma ya pazia yakiendelea kwenye hii ndoa ndoano, na mnajua saizi kuna bato ama vita ambayo inaendelea kati ya Mo J, Gigy Money pamoja na Mina ambaye ni mke wa Mo J. Sasa Mina amefanya exclusive na kipindi cha ICU, mkasikia wenyewe alichokisema akidai Gigy anajipendekeza sana, anamtaka Mo J na vitu kama hizo. Anyway, ambao mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii lakini mnapita hapa Original East Media pia mtakuwa mnafahamu kile kinachoendelea, maana nimeshawasogezea mpaka exclusive ya kile ambacho kakisema Gigy. Kwa hapa nimejiongea na kile ambacho kipo ndani kabisa ya ndoa. Mnaambiwa ndoa ya Mo J ni utata mtupu. Hivi tunavyoongea, nyumbani kwake anaishi na wanawake wawili, mmoja akiwa ni Mina huyu ambaye amemuoa, lakini mwingine pia ni baby mama wake. Mnamjua Mo J ana wanawake tofauti tofauti ambao amezaa nao, na daily amekuwa akipitia mikasa ya hapa na pale kwa sababu ya baby mamas wake. Sasa zilizotufikia ni kwamba Mo J amemrejea baby mama wake mmoja ambaye amezaa naye mtoto wa kike. Mtoto wao anaitwa Alia, na hivi tunavyoongea wanaishi wote nyumbani kwake hapa ambapo anaishi na mkewe Mina, na amewatenganisha vyumba tu, lakini pia kawapa zamu. Analala siku 3 kwa Mina na siku 3 kwa mama Alia. Yote haya ni kwa sababu ndicho alichokichagua, na wanawake wapo okay na hiki kinachoendelea, lakini pia wengi wanajiuliza, ina maana wanawake hawa wamekosa kabisa wanaume huko mitaani na kukubali kuishi maisha haya ya ukewenza tena ndani ya nyumba moja. Tunajua ukewenza ni suna kwa Kiislamu, lakini kuishi na wake chumba kimoja, nyumba moja ni kitu ambacho wengi kinawashangaza, huku wengi wakimhurumia huyo mama Alia kwa sababu ya hiki ambacho kimemkuta. Mo J ameonekana kuwa sawa na kile ambacho kinatokea, lakini pia Mina anaonekana kuwa sawa kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyoongea ameendelea kumtetea mume wake na sakata ambalo linaendelea kwa pembeni likimhusu Gigy Money na mume wake Mo J. Vita ni vita na kuna mengi yanaendelea nyuma ya pazia yakiendelea kusababisha mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia deep down bado nafuatilia kila kitu kwa ukaribu kabisa nijue nini exactly kinaendelea kwenye haya mahusiano ya mitara. Lakini pia nakujuza tu mpenzi mtazamaji, nitakapojua kuna lolote jipya limetokea kwa haraka sana nitakachokifanya ni kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambayo huyajui kuhusu yanayoendelea. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua Original East Media, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali naomba unisaidie kushare ili na wengine waje kujoin familia yetu ya Original East Media. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kupenda sana na kuthamini sana, lakini pia nakuaga tu nikikwambia asante mbunge kwa kutuchagua Original East Media, na kwa heri.